Sauti ya mtu aliyaye nyikani. Mwinjilisti Pascal Cassian, miujiza itawaponza wengi
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
katika nyakati za mwisho.
Mahala pale ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuendelea kunitunza na kunilinda. Changamoto nyingi ambazo zimeendelea katika utumishi wangu kutokana na wito wangu ambao nilionao. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuendelea kunihifadhi, kuniweka kuwa hai. Changamoto ni nyingi, lakini hatukati tamaa kwa sababu tunamwamini yeye aliye Kristo mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Jambo la pili ambalo naweza kulizungumza kwangu ni kuhusiana na ujio ambao umekuwa tumeungoja muda mrefu, ni kuhusiana na albamu ambayo nimeiahidi toka muda mrefu wakati natoka nchini India. Ilikuwa ni mwendelezo wa toleo lile la kiapo Ona Unavyomwabudu, yani toleo lile ambalo lilisababisha nikapata ajali ya gari na kusababisha leo natembea viungo bandia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ule mwendelezo wake nilioahidi unaitwa Kiapo cha Damu, ndio sasa tayari unaenda kutoka. Namshukuru Mungu sana kwamba imekuwa ni changamoto kuweza kuikamilisha hiyo kazi. Gharama zimekuwa ni nyingi, zimekuwa ni kubwa sana. Lakini nipate tu kusema kitu kimoja kwamba nikusihi sasa, kuanzia sasa ungana pamoja nami tunapoenda kuiachilia, maanake tayari imeshakamilika Kiapo cha Damu. Tunapoenda kuiachilia, maanake kwamba iweze kuwafikia watu kila mahara, kwa sababu matarajio yetu, muda tuliotumia kuiandaa, matarajio yetu sasa iwafikie kila mahara, isikomee tu hapa hapa, lakini ifikie kila mahara, iwafikie sokoni, masokoni, iwafikie makazini, iwafikie kwenye matelevisheni yao, iwafikie majumbani, kila mahara iweze kuwafikia, kwa sababu ni ujumbe mahususi kwa ajili ya kuwaamsha watu watoke usingizini katika giza la kiroho, ili waweze kuyajua mambo ya ulimwengu huu ambayo yamejificha kwa niaba ya kanisa, yamejificha kwa vazi la kikanisa. Kwa neema ya Kristo ameendelea kunitumia kwa njia hiyo, japokuwa kuna changamoto na upinzani ni mkubwa wa mwovu shetani, lakini amini kwamba katika kweli, kweli itabaki kuwa kweli, hata kama tumekawia kuiachilia, lakini namshukuru Mungu kwamba inaenda kukamilika na inaenda kuhitimishwa sasa. Kwa hiyo nikualike wewe rafiki yangu unayenitazama, ambao umefuatilia huduma hii, ungana pamoja nami. Kazi hii ni ngumu sana, inahitaji fedha nyingi kama unavyofahamu. Upinzani ni mkubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi siwezi kuifanya hii kazi kwa sababu imetumia gharama nyingi, milioni nyingi, mamilioni ya fedha kuziandaa hizi kazi, kama sio kama nyimbo kama nyimbo zingine. Bado ninarudia kusema hizi sio nyimbo kama nyimbo zingine, ambapo kwamba itapigwa au utapiga studio, utaimba, utamaliza, kesho utatoa au utaenda kushuti na kutoa. Hapana, sio nyimbo kama nyimbo nyingine. Hizi nyimbo zinahitaji misingi na uvumilivu na maandalizi mazuri zaidi. Kwa hiyo nipende tu kusema kitu kimoja kwamba wewe unaitazama hapo, ungana pamoja nami kupitia hizo namba unazoziona hapo juu, ndizo za kusapoti hii huduma. Ichukulie serious na uzito, kwa sababu unapofanya hivyo ndivyo unavyomtumikia Mungu. Kila mmoja na namna yake ya kumtumikia Mungu. Kuna wengine tunahubiri na wengine tunaimba, kuna wengine tunajaribu kusapoti wanaohubiri. Huko ndio kutumika Mungu anavyosema. Na kila mmoja ana nafasi hiyo ya kutumikia kwa nafasi yake na kipawa chake na kile ambacho Mungu amekubarikia. Kwa hiyo chukua nafasi hii, kwa sababu uinjilisti sasa hivi na kupeleka injili ni gharama, lakini sisi hatuuzi, sisi ndio tunapeleka kwa nguvu na kwa fedha zetu. Kwa tumia fedha yako, ungana pamoja nami kupitia namba hii hapo. Ni gharama kubwa kuifikisha kila mahala, ma TV, masokoni, vijijini, kila mahara, ili watu wapate kuona ujumbe na watu wapate kufunguka kutoka usingizini katika giza la kiroho. Kumbuka albamu hizi mpaka leo hazichuji. Kwa mfano ukiona kama yaona unavyomwabudu na nyimbo zangu nyingi ambazo umeziona, ni nyimbo ambazo zinaendelea kuwafanya watu wamuone Mungu, Maelfu na maelfu wanaokolewa kila siku kupitia albamu hizi. Kwa hiyo hata hii naamini hii inayotoka Kiapo cha Damu itakuwa ni albamu ambayo inaenda kubadilisha tena ulimwengu, kupindua na kufanya mapinduzi katika ulimwengu wa kiroho, huko ulimwengu wa giza. Wanatakiwa kuokolewa watu kupitia ujumbe huu. Kwa hiyo ungana pamoja nami kuihubiri injili hii. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana rafiki yangu, Mungu akubariki.